Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyojiri hii leo. Vyuma chakavu vinavyodaiwa kutoka katika nyumba moja wanamoishi wa China katika mtaa wa Nyumbu Mikocheni jijini Dar es Salaam mapema leo zimesababisha mshtuko mkubwa kwa wakazi wa eneo hilo baada ya kulipuka na kutoa sauti kubwa. Vyuma hivyo vilivyotolewa na mfanyakazi wa ndani katika nyumba hiyo, ambapo inadaiwa alikuwa akienda kuvitupa na kisha wakati akitafiti ili kupata chuma aina ya kopa, ndipo vikalipuka na kujeruhi wakina dada wawili akiwemo mfanyakazi huyo, ambapo polisi wanaendelea na uchunguzi kuhusiana na chanzo cha kulipuka kwa vyuma hivyo.
Kama wangejua wasinge kuchoma moto yani. Yaani wao nani sana kuchoma moto wazee kati ni baruti. Kwa ndio ilivyokuwa hivyo, na walioumia pale ni kama watu wanne, mtoto mmoja na watu wanawake wawili na mwanamume mmoja.
Tuendelee na Kurasa. Vijana waliojikwamua katika matumizi ya dawa za kulevya wameeleza kuwa na mafanikio yanayoonekana bayana mara baada ya kufanikiwa kuondokana na matumizi ya dawa za kulevya na kujiingiza katika shughuli za uzalishaji ili kujenga taifa na kuwa mfano kwa vijana wengine. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, vijana hao wanaotoka katika taasisi ya kusaidia watu walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya ijulikanayo kama Zanzibar Sober House wamesema kuwa kwa sasa mafunzo waliyopata yanawasaidia kujitambua na hivyo kutumia uwezo huo katika ujenzi wa taifa.
Ni hatua ambazo zinatujenga, unaweza ukajitambua wewe ulikuwa wapi. Mfano kama hatua ya kwanza inasema we are admitted that we are powerless over our addiction and our lives had become unmanageable. Unaona, hii inamaanisha kwamba mimi mwenyewe nakubali nafsi yangu kwamba sina nguvu dhidi ya uteja wangu na sikuweza kumiliki maisha yangu. Nafahamu? Sasa unapoifanyia kazi hatua ya kwanza unatambua vitu vingi sana ndani yake. Unaona, hii inakuonyesha jinsi gani wewe uligonga ukuta. Vipi yani uli hit the bottom. Unaona, kwa sababu hata mimi usione kama hivi hapa sasa hivi nipo, mimi nilifikia ile hatua nili hit bottom, natembea chini kanda mbili papanguru, nafahamu? Labda na bukta tu, sijakoga na mwezi mzima, lakini sasa hivi kweli naweza nikamanage yale maisha yangu mwenyewe.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baada ya Kurasa kuripoti mara kadhaa ubovu wa barabara ya kuingia katika hospitali ya Mwananyamala Kinondoni jijini Dar es Salaam iliyokuwa ikilalamikiwa na wakazi wa jijini hapa mara baada ya kuwa mbovu sana kiasi cha kupitika kwa shida, hatimaye halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imeanza kuikarabati barabara hiyo. Kurasa leo ilipita kuona maendeleo ya barabara hiyo na kushuhudia kazi ikiwa imeanza katika barabara hiyo. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyojiri hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.